Hawataanguki dhambini na hawatakaa waanguke dhambini. Wanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani walionayo katika Kristo Yesu Bwana. Hakuna awezaye kuwafanya mateka. Ya, tumefanywa mateka na Mungu wetu. Sisi ni wa Jehova, sisi ni wa Mungu aliye juu, sisi ni wa Yesu na tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wokovu tunauweza katika yeye atutiaye nguvu. Utakatifu tunauweza katika yeye atutiaye nguvu. Wala hatukai tukiwa tumesinzia, ya tukiwa katika mazingira ambayo ni ajabu mno, na kusema ya kwamba we don't think that we will overcome. Hatudhani ya kwamba tunaweza tukashinda. Walokole ni washindi katika jina la Yesu. Hilo ndilo nalolijua na kulikiri. Walokole ni washindi, hata majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yamejipanga vilivyo ili kukuharibu, ili kukurudisha nyuma. Yeah. One thing you have to do, jambo moja unalotakiwa kulifanya, yeah, is resisting Satan. And when you resist Satan, yeah, and his words, the word of God tells us that Satan will flee from us. Yeah, tukimpinga shetani na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, shetani atatukimbia sisi, atakimbia, atakwenda zake. Nashangaa unasema, "Ah, mimi ni kijana tu, mimi ni wa jinsia hii tu." Pamoja na kwamba wewe ni kijana tu, lakini kijana aliye na Yesu si kijana wa kawaida. Ya, hashindwi na hatashindwa. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa Bwana, asante kwa fire hiyo. Thank the Lord for this fire. Nashukuru, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya moto huo kimewaka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo shetani anasema, yaani anawatangazia jinsi ambavyo wao ni watu huru, ni watu ambao ni wa Yesu. Ndiyo, ndiyo kabisa, ni ndivyo ilivyo, wala haikanushiki. Na ninajipanga kwamba basi nitamkomoa Mbalinga. Amewahubiria watu hawa, wamefunguka macho ya kwamba wao si wa kushindwa, bali ni wa kushinda. Amewatoa mahali pabaya, walikuwa kwenye vifungo vyao, waliishi kwenye maisha ya kusema ya kwamba nobody knows our things, lakini yeye amewafungua macho, amesema hivi na hivi ya kwamba wao ni washindi katika jina la Yesu. Nitaonana na Mbalinga kwenye anga nyingine, nitamkomoa, nitafanya ABC na kuendelea. Na mimi niseme ya kwamba ujumbe huu mzito, hata mafuta haya ambayo yapo ikiwa magotini, Mungu ameachilia juu yangu, na nikimaliza kuhudumu na kwenda mbele za Mungu tena na kumwambia Mungu ya kwamba asante, umesimama pamoja nami, umeachilia mafuta mazito. You have released the very heavy anointing. You have released God the gospel explosion into me for your glory and also for their advantage. I thank you so much, but I need your protection. Nitamwambia huyo Mungu ya kwamba nahitaji ulinzi wako. Vita ni vikali, shetani ashinde tena watu hawa ya kwamba hata moja aingie mbinguni. Kwa hiyo ninapohubiri anatangaza vita na mimi kwamba nitakiona cha moto. Mungu nitetee kwa jina la Yesu, nilinde ili shetani anaponiinukia akutane na wewe Mungu liye moto ulao na kuteketeza, akutane na upinzani mkali na achape mbio, atibue na kuona kwamba jambo hili limeshindikana. Bwana asifiwe. Asanteni kwa kikao. Kimezaa mambo mengi mazuri pamoja na mafuta haya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa ni saa 6 kamili, saa yangu inasema hivyo. Okay, saa 6 kasoro dakika 2. Ngoja niende haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mwanzilishi wa meza ya Bwana au ushirika mtakatifu ni Bwana Yesu mwenyewe akiwa na mitume wake katika jioni ya mwisho, muda mfupi kabla ya kukamatwa na kusulubiwa kwake kwa ajili ya dhambi zetu. Maana alisulubiwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nashangaza kweli, unasema it is impossible. Yeah, it is impossible for me to be saved. Unatangaza kitu cha ajabu na mapepo yanashangilia. Na ubinti huu, mbona mabinti wengine wanavyoishi? Mimi ndio nitaweza. Ngoja nijichanganye tu katikati ya hao, alafu niwe 50-50. Duniani nipo, lakini na kwenye mambo haya ya Yesu niwemo, niwemo. Utakao ufaidi wokovu. Mungu hatakaa ajidhihirishe kwako hata wakati moja, kwa sababu mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Haitatokea kabisa kabisa kwamba Mungu ajidhihirishe kwako. Wale ambao huwa wanaamua moja kwa moja, wana make decision, wanafanya maamuzi ya nguvu sana kwamba sisi na Yesu, Yesu na sisi, sisi na Mungu, Mungu na sisi, sisi na wokovu, wokovu na sisi. Ameamua moja kwa moja na yuko mguu sawa ndani ya Yesu. Hao watu Mungu anajidhihirisha kwao isivyo kawaida, anaachilia kitu kizima ndani yao kiasi kwamba unaweza ukabaki unashangaa wanapotangaza ya kwamba namuona Mungu akinipigania kwa namna isiyo ya kawaida, namuona Mungu akinitetea kwa namna ambayo si ya kawaida, namuona Mungu akinishindia kwa namna isiyo ya kawaida. Unaweza ukabaki unasema watu nao hawa kwa kujifanya jifanye na wewe basi uone kama utaweza. Wanazungumza ule uhalisia, wanamuona Mungu ni kweli kweli, na mimi nimemwona Mungu kweli kweli. Miaka 43 ya wokovu wangu, huyo wa 44, nimemwona Yesu kweli kweli. Amen. Nimeona wokovu kweli kweli, nimeona kutetewa na Bwana kweli kweli. Naposema dhambi hapana, maana ukiokoka haina maana kwamba shetani hata kufuata, bado atakuishia kwa namna mbalimbali, ili ikiwezekana akurudishe nyuma. Ya mwanzo wa wokovu wako mpaka siku ile ambayo utaondolewa duniani kwenda nyumbani ambako wenyeji wetu upo, shetani hataacha kukushawishi, hataacha kujaribu kwa njia mbalimbali akuburuze, akugaragaze. Lakini cha kumshukuru Mungu, walokole huwa wanasema sishawishiki. Amen. Walokole huwa wanasema siburuzwi na hutaniburuza shetani kamwe, nina Yesu mimi. Wanasema sigaragazwi na haitatokea shetani ukanigaragaza mimi, ninaye Yesu. Ulishindwa kwa Yesu na Yesu ambaye ulishindwa kwake yu ndani yangu mimi. Mimi ni ndani ya Yesu na Yesu yu ndani yangu. Mimi ni ndani ya Yesu na Yesu yu ndani yangu. Sitaburuzwa, sitagaragazwa, sitarudishwa nyuma, sitatendeshwa dhambi na wewe shetani ambaye ulifukuzwa, ulikuwa pamoja na Mungu lakini ukamwasi Mungu ukafukuzwa, na usingependa awaye yote katika jamii ya wanadamu aokoke na aingie mbinguni. Kuna kazi nzito unaifanya kuhakikisha ya kwamba hakuna hata mmoja anayeingia huko. Cha kumshukuru Mungu ni hiki ya kwamba kama shetani yuko kazini kihivyo, Mungu naye yupo kazini kuhakikisha kwamba wale aliowaokoa wanaendelea mbele hadi mwisho wa safari, wanaendelea mbele hadi mbinguni. Mungu amesimama, amejipanga kama Mungu kuhakikisha kwamba walokole, iwe ni wanaume au wanawake, vijana wa kiume, mabinti, watoto wanaojitambua, wazee, hawashindwi. Mungu amejipanga kuhakikisha kwamba hawashindwi, lakini likupasalo kufanya, litupasalo kufanya siku zote ni kuendelea kumwambia Mungu ya kwamba bila wewe siwezi. Whenever called today, kila unapoitwa leo, unakwenda mbele za Mungu unamwambia kwamba Baba, bila wewe siwezi. Wokovu nautaka kweli kweli, utakatifu nautaka kweli kweli, mbingu naitaka kweli kweli, ya kwako Mungu navitaka kweli kweli. Sasa naomba niwezeshe, nishindie. Wewe unaomba maombi kama hayo, usibaki na historia ya kwamba kipindi fulani baada ya kuokoka kwangu niliomba kweli kweli, nilikuwa mwombaji kweli kweli. Mungu anataka utangaze mambo yako ya sasa kwamba yaani sasa hivi maombi yangu ni moto, ni makali kuliko nilipoanza kuamini zaidi kabisa kabisa, ni zaidi ya pale. Leo hii Ni zaidi, imepanda viwango ya ndio. Na Mungu anataka tupande viwango, tuongezeke kila inapoitwa leo, kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani. Mungu anataka twende juu, hataki ile graph ya kiroho kupanda na kushuka, kidogo mtu amepanda, kidogo ameshuka. Hiyo kwa Mungu haipo. Na kama tu utaliishi neno la Mungu, utayaishi maelekezo na utazingatia ile decision yako ya awali, haitatokea hata siku moja ukawa mtu wa graph, kidogo umepanda, kidogo umeshuka, kidogo uko vizuri na Mungu, lakini baadaye tena pagani wa kutupwa. Haitokei hiyo na haitatokea, na si mpango wa Mungu kwamba tuwe hivyo. Walio wa Mungu siku zote wanashikamana na Mungu wao na ni waombaji. They are very very prayerful. Waombaji kweli kweli, hawajisahau, hawajipi likizo kwa habari hii. Unakuta siku zote yani wako na Mungu, wako na maombi, wako na maombi. Anaomba kuliko mwaka juzi, anaomba leo hii kuliko mwaka jana, anaomba leo hii kuliko mwezi Januari 2026, anaomba leo hii kuliko Februari 2026, anaomba leo hii kuliko Machi 2026. Leo ni zaidi, na amejipanga kwamba anavyoomba leo isiwe hivyo kesho. Kesho apande viwango, kesho apande zaidi ya hapo, ili hata shetani ambaye amejipanga kwamba amwangushe mtu, basi yeye shetani aambulie kushindwa. Na mimi natangaza ya kwamba shetani aambulie kushindwa kwa wababa wa kanisa hili. Shetani aambulie kushindwa kwa wamama wa kanisa hili. Shetani aambulie kushindwa kwa vijana wa kiume wa kanisa hili. Shetani aambulie kushindwa kwa mabinti wa kanisa hili. Shetani aambulie kushindwa kwa wazee tulio nao wa umri, siongelee wazee wa kanisa tulio nao katika kanisa hili. Shetani aambulie kushindwa na zaidi ya kushindwa, kama alivyoshindwa kwa Mungu, kama alivyoshindwa kwa Yesu, hivyo hivyo sisi, kwa sababu tuna Yesu, shetani lazima aambulie kushindwa juu yetu na sio kutushinda kwa namna yoyote ile. Na walio na Yesu hawashindwi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa Bwana. Asante kwa Bwana. Asante kwa Bwana. Kwa habari ya Yesu ndiye muasisi au mwanzilishi wa meza ya Bwana. Kwa wakati wako utasoma Mathayo 26 ule mstari wa 26 hadi 29, utakutana na kitu hicho kwamba Yesu ndiye muasisi au mwanzilishi wa kitu kinaitwa Holy Communion au ushirika mtakatifu. Na sambamba na kuanzisha ushirika mtakatifu ni kwamba alitaka iwe ni kitu endelevu kwa kanisa lake, na kuna maana kubwa sana kwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namba moja au A yake tumeona mwanzilishi wa kitu hicho ni nani, lakini B yake madhumuni ya ushirika mtakatifu. Romani 1 au namba moja ya Kirumi ni ukumbusho, yaani kumkumbuka Bwana Yesu na yale aliyoyafanya kwa ajili yetu. Yapo mengi. Bwana asifiwe. Naposema ni ukumbusho, yaani kumkumbuka Bwana Yesu na yale aliyoyafanya kwa ajili yetu. Yapo mengi sana, lazima tumkumbuke. Bwana asifiwe. Lazima tumkumbuke. Kwa hiyo tunaposhiriki, japo tunamkumbuka Yesu wetu siku zote, na hata yote ambayo tunakutana nayo tunamuita ili ya kwamba tupiganie, afanye ABC na kuendelea. Lakini pia katika ushirika mtakatifu ni kwamba tunamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo na yale ambayo aliyafanya au ameyafanya kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Yako mengi sana. Kwa wakati wako utasoma pia katika hilo ile Luka sura ya 22 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanya mambo mengi na bila yeye sijui tungekuwa wapi. Bwana asifiwe. Bila Yesu sijui tungekuwa wapi.
Wanasema sijui ningekuwa, wengine wanatangaza kabisa ya kwamba bila Yesu sidhani kama ningekuwa duniani. Sababu wangapi hawapo? Tulizaliwa nao, tulicheza michezo mbalimbali pamoja nao, leo hawapo. Tulisoma nao, leo hawapo. Naona michezo ambayo wamekuwa wakiicheza yamkini ndio imesababisha kwamba watoke haraka, kwa sababu kama ni age au umri, yaani kabisa kabisa tulikuwa na umri ule ule, yaani kabisa na miaka ile ile, miaka ya Mbalinga ndio miaka ya kwake vile vile, lakini wengi wao leo hii hawapo duniani. Ya, ukifuatilia unakuja kupata jibu ya kwamba kwa sababu walikuwa hawajaokoka, wameishi maisha ya michanganyo. Na Biblia ya kwangu na ya kwako inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ya. Kwa hiyo kadiri walivyoendelea kuishi maisha ya ajabu ajabu machafu, mpaka ukiwaangalia unasema Mungu wangu, hivi hii ndio nini? Baada ya wewe kutolewa kwenye mazingira kama hayo, hivi hii ndio nini? Yaani mpaka unajisikia vibaya, mpaka unatamani kabisa ya kwamba usingeyashuhudia mambo kama hayo au maisha kama hayo ambayo wao wanaishi. Sasa Yesu akatutoa huko, na bila Yesu kututoa, yamkini kama ambavyo wenzetu hawapo duniani, sisi vile vile tusingekuwepo duniani. Tuliishi katika michezo hiyo ya ajabu ajabu michafu, tulifanya mambo ambayo ni ya kutisha kabisa kabisa, ni aibu hata kuyasema. Lakini Yesu ambaye alikuja ili aokoe wenye dhambi, ambao mmojawapo ni mimi, mmojawapo ni mimi, maana nami nilikuwa ni mdhambi. Ya, sikuokoka kwa sababu nilikuwa ni mtu mzuri, basi Mungu akaniokoa kwa ajili hiyo. Alikuja Yesu kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ambaye alikuwa dhambini, Yesu akaja kwa ajili yake ili amuokoe. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili yetu ili atuokoe, na wokovu wake ni kitu halisi kabisa kabisa. Wengi waliposema ya kwamba we are ready to give our lives to Jesus Christ, tuko tayari kumpa Yesu maisha, wakaendelea wakampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakaendelea kuishi maisha ya wokovu, na mwisho wa yote kabisa kabisa inasemekana kwamba wakahesabiwa kuwa ni faith heroes, mashujaa wa imani, na wao ni wingu kubwa la mashahidi, wametangulia mbele za haki. Wanaangalia, wanachungulia kinachoendelea huku duniani, wanamwangalia baba mmoja ambaye ametangaza kuokoka, anavyofeli, anavyoshindwa, alafu anasema Mungu wangu, sisi hatukuwaga hivyo. Tulimaanisha tulikaa mguu sawa ndani ya Yesu. Macho yetu yalikuwa kwa Yesu, kwa Mungu. Hatukuwa tunaangalia huko nje ambako Biblia katika Ufunuo anasema huko nje kuna mbwa hatari kweli kweli. Yeah. Sasa sisi ndani ya Yesu tunatakiwa tufichame humo ndani ya Yesu. Yeah. Ikitokea tu unachomoka chomoka, mara mbwa watakudaka. Na wewe sijui nitangaze utakuwa mbwa, bado ukiwa naye utaambukizwa tabia za mbwa, atakuharibu. Mungu atusaidie. Na ungejua hilo, ungejilinda kama ambavyo waliookoka, waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, bali wao hujilinda. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. It's possible for you to clap your hands for Jesus. Thank you. Thank you. Yeah, let us celebrate him again. Tushangilie tena. No. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwepo wengi kabla yake ambao ni very very prominent people, watu maarufu sana, watu mashuhuri sana, kama manabii mbalimbali wa Agano la Kale pamoja na watumishi wa Mungu wengineo. Lakini pia nimesema mara nyingi ya kwamba kuna watu kama kina Socrates, kuna watu kama kina Browning, kuna watu kama kina Aristotle, lakini kuna watu kama kina Plato na kadhalika. Wale watu ambao waliishi karne nne kabla ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Wayunani ambao inasemekana kwamba walisimama wakajigamba, walikuwa ni watu ambao wana hekima ya ajabu mno, lakini mara nyingine walivuka mipaka wakasema ya kwamba tutasolve matatizo ya jamii ya wanadamu ya kiroho na pia ya kimwili. Katika maeneo yote walifeli. Ashukuru Mungu kwamba alipokuja Yesu, yaani kabisa kabisa amesolve, ametatua matatizo mengi ya kijamii, ametatua matatizo ya kawaida ya kimwili yale, lakini pia matatizo ya kiroho Yesu ameyatatua. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hawa inasemekana walisimama na kuwatumainisha watu kuwa wangeleta majibu, Wangetatua mambo mbalimbali ya kijamii na pia ya kiroho wasiweze, lakini ujio wa Bwana wetu Yesu duniani ulifanya mengi yasiyowezekana yawezekane. Ndiyo maana huwa tunaimba kuwa yale aliyotenda Yesu ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwishoni unasema ni Yesu awezaye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tena mengi. Nani angenitoa mimi ya kwenye ugimbi? Sio rahisi. Ya. Nani angenitoa mimi kwenye wanzuki? Ya, hayupo. Nani angenitoa mimi kwenye ulanzi? Na kipindi hiki kule Iringa, yaani kabisa kabisa. Wanazinywa kweli kweli. Na mimi nilikuwa mnywaji, Yesu akanitoa huko. Ile kiu ya ulanzi, kiu ya vitu vingi vingi vichafu, akaikata, akaitowesha, akaifuta, akaikausha. Ndani yangu kuna kiu na Mungu nataka na natamani mara nyingine nijifiche hata wiki nzima, hata mke wangu asinione, niwe kwenye uwepo wa Mungu akajidhihirishe zaidi kwangu. Nina kiu na yeye aliye juu, lakini sio dunia. Mbona bado na kiu na dunia? Mbona wengine wanavaa vile? Mbona wengine wanafanya vile? Naona mbona wengine yaani kabisa kabisa nasema, alafu asante Roho Mtakatifu amenikumbusha. Unaweza kuona wanasema kanisani kwenyewe eti wanasema tusivaage suruali sisi wanawake. Leo mwanamke usivae suruali na mwanaume sitakiwi kuvaa gauni zenu wanawake. Sasa imetokea hapa leo niingie hapa nimevaa sio kanzu, kuna kanzu kama kanzu. Juzi nilikuwa msibani pale Tegeta, baba askofu, makamu askofu wa jimbo letu aliondokewa na mama yake mzazi. Ndio. Sasa ibada ile iliongozwa na Waluteri. Walikuja wale watumishi wa Mungu wakiwa wamevalia kanzu zao. Kuna kanzu kama kanzu, lakini kuna gauni kama gauni, kuna sketi kama sketi. Itokee Mbalinga leo anakuja hapa amevalia gauni, amevalia sketi. Sasa Mungu wa mchungaji amechanganyikiwa leo. Watatamani wageukie huko. Nini tena hii? Nini tena hii? Mchungaji amevaa gauni ya mke wake. Mchungaji amevaa sketi. Maajabu duniani haya. Watu watashangaa. Ndio. Na ambao watashangaa ni pamoja na wewe mwanamke ambaye unapenda kuvaa suruali wakati suruali sio vazi lako. Unaweza kusikia mara nyingine wanasema ya kwamba wenyewe wanatuzuia zuia. Mbona kule kwa manabii na mitume wenyewe wanavaa wala hawakemewi. Kwa mitume na manabii na kanisa la walokole EAGT kama hili, na pia ukienda TAG na makanisa mengine ya kiroho, you cannot compare. Huwezi ukalinganisha kanisa la kilokole kama hilo la EAGT na TAG na kanisa au huduma ile ya manabii, mitume, wanasema kuna makuhani wenyewe hawashughuliki kabisa na hayo. Wewe uje unavyotaka wewe, na wala hawawezi wakakuhimiza habari ya utakatifu, hayo utajua mwenyewe. Wenyewe watakwambia habari za Ulaya. Toa, jimalize kabisa. Utashangaa Ulaya itakuwa kama nyumbani. Sasa Ulaya jamani, Ulaya si ni Ulaya tu, ni duniani hapa hapa. Na wengine hata kikaa vizuri kiroho, akienda Ulaya tumeshuhudia watu wanarudi wamepoa kiroho. Wewe unang'ang'ana, unashindana, niende Ulaya. Niende Ulaya ndio nini bwana? Kwa hiyo kama kwa mitume na manabii unakuta wamevalia asilimia kubwa, kama kuna wanawake labda 100, unaweza kukuta kundi ya wanawake 100 wapatao hata 70 wamevalia suruali. Sasa usijifananishe na wale, usijilinganishe na madhehebu hayo au huduma hizo, ministry hizo. Sisi ni tofauti na wao. Sisi kitu kinaitwa ethics, maadili kinazingatiwa, na wanapokemea hapa, hatukienda EAGT yoyote mahali popote utakuta wanakemea mwanamke, jamani, hatakiwi kuvaa suruali. Tunashangaa tunaona wanawake wamevalia suruali, na tena sio tu kanisani, hata mitaani huko, iwe unaenda sokoni kule sijui wapi, iwe unafanya biashara zako, suruali sio vazi lako. Iwe unasafiri, tumeona watu wanaposafiri kabisa kabisa, anajiandaa siku mbili tatu, anatengeneza kichwa chake kinakaa vizuri kabisa. Siwapondi wanawake ambao huwa wanafanya kitu hicho ya. Lakini sambamba na kutengeneza kichwa, anasuka msuko wa aina yake, hata akifika endako waseme huyu anaishi da. Anatoka da, ni mkazi wa da.
Yuko tofauti katika kila kitu. Sasa ile kupenda uwe tofauti katika kila eneo, anzia rohoni. Mimi rohoni natamani niwe tofauti na mtu awaye yote, niwe safi, nimpendeze Mungu, niwe na sura ya Mungu, niwe na mfano wa Mungu kabisa kabisa. Amen. Kuwe na ukamilifu ndani yangu, kusiwe na michanganyo. Tunaanzia huko. Ukianzia huko, unaweza ukakuta kwamba kwenye mengineyo wala uhangaiki. Unaweza ukakuta amehangaika, amesokota nywele zake msokoto wa ajabu, hajawahi hata kutokea. Kama sema ili nikifika nyumbani wajue ni mtoka Dar mimi, lazima nisokote hivi, zikae kivile na asionekane kule kijijini au mkoani yeyote ambaye anafanana na mimi mtoka Dar. Naona hiyo. Lakini mbali na hayo, anapojiandaa kuondoka, na kwa sababu ni asubuhi na mapema, yamkini alfajiri, anatakiwa atoke saa 10:30 nyumbani alfajiri, au saa 9:30 au saa 9 kasorobo. Anasema no one knows my things. Kile ambacho wamekuwa wakipiga kelele mchungaji Mbalinga na wazee wake wa kanisa, leo kwa sababu nasafiri na hakuna anayejua mambo yangu, leo natilia. Ana suruali yake, anasema leo natilia suruali yangu kabisa kabisa, nikiwa kwenye SGR au nikiwa kwenye ndege nionekane ni mtu wa tofauti kabisa kabisa. Nikiwa kwenye basi ambalo ni maalum sana, express, ya nionekane wa tofauti kabisa kabisa. Mimi nasema tukikutana kwenye SGR, tukikutana kwenye ndege, tumepanda ndege pamoja, wala usikaribie kunipa. Bwana asifiwe. Tena huwa natamani nikiwaona niinamishe uso, nisiendelee kuwaona. Ya na wote wako hivyo, wacha Mungu ambao hawapendi michanganyo kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Hayati Mwanjala ametuacha mwaka 2021, mchungaji wa Sinza pale. Mara nyingi alikuwa na waambia wanawake kipindi fulani makambi ya kitaifa yalikuwa yanafanyikia kwake, na yeye alikuwa miongoni mwa walimu waliosimama ili kufundisha. Alikuwa anafika mahali analirudia rudia sana jambo hili, alirudia mara nyingi nyingi. Anasema, lakini wamama, na mimi nimesimama mbele ya wamama hapa, hamna mwanaume hata moja. Wamama, wanawake, mara nyingi nyingi kuna wanawake wasiojitambua wanavaa nguo za uchokozi. Unajua nguo za uchokozi? Baya, fupi, imebana kama soksi, imechora mwili wake, yanaonyesha matako yameishia pale, alafu makubwa. Mungu atusaidie hata kwa hilo. Mungu atusaidie. Hutakiwi kuwa hivyo uliokoka. Nguo yako pana pana ya heshima, hata wasishawishike kuanza kukupigia miluzi. Alafu wengine wanageukaga. Sasa wewe mbwa, mbwa ndio anapigiwa miluzi. Na ikitokea anasema, mluzi wewe nilikuwa nakuita wewe. Useme ya kwamba mimi sio mbwa na sipigiwagi miluzi na iishia hata siku moja. Usifanye hivyo. Mimi ni mcha Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Jamani, tuliookoka ni watumishi wa Mungu. Hata wewe hapo ni mtumishi wa Mungu. Mimi natofautiana na askofu ambaye mwaka jana kura zilimwangusha kwenye jimbo letu la Kinondoni. Sio makamu askofu tena, ila majina simtaji. Ya mtu asiye akisimama mbele yetu wachungaji anasema ya kwamba ninyi ndio watumishi wa Mungu. Mtashangaza sana muwaite waumini wenu kwamba ni watumishi wa Mungu. Inaanzia wapi hilo? Lakini mimi ninatangaza na watumishi wa Mungu walio wengi, hata imekuwa ni baba askofu mkuu Brown Abel Mwakipesile akasimama hapa katika mtiririko wake, unaweza ukashangaa anasema ya kwamba ninyi ni wana wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasemaga hivyo Mwanjala ya kwamba msivae nguo za uchokozi. Na mwingine hata kabisa kabisa ya katika ya minesoneso ile tupo hapa. Wananesa nesa, ingawa sikuongelei wewe. Tunanesa nesa madhabahuni petu, unashangaa. Ya imeenda huko nguo imembana kabisa kabisa, alafu ndio inaendelea kumchora zaidi. Usivae soksi. Sawa.
Usivae soksi, vaa vazi pana linalokusitiri. Amina. Sio limekubana, limekuchora, na wengine vifupi vifupi fupi kabisa kabisa, na wengine wamechana ya kuanzia chini ndefu, lakini pamoja na urefu mpaka miguuni, lakini amechana mpaka inafika. Na huyo ni mlokole jamani, huyo naye ni mlokole. Ulokole hauko hivyo, tuseme ulokole hauko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutasema sijui kwa nini mimi nina changamoto kweli kweli, si unawatamanisha, si unawachokoza. Yule mzee alikuwa anasema mavazi ya uchokozi, usivae mavazi ya uchokozi. Bwana asifiwe. Hiyo nayo ni Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni ukumbusho kumkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Bila hivyo tunaweza kabisa tukakaa tunahesabu yule naye aliwahi kutokea, alikuwa ni mtumishi wa Mungu hivi na vile, unamuingiza kabisa kwenye ile listi au orodha kwamba huyu naye kwa habari ya wokovu huyu yamkini amehusika kwa namna moja ama nyingine. Jamani, anayehusika kwenye wokovu, aliyetuokoa, aliyetutoa dhambini ni Yesu peke yake. Tunatakiwa tumkumbuke huyo. Kwa hiyo hata tunaposhiriki meza ya Bwana, maana yake tunamkumbuka Yesu ambaye alitolewa na Mungu kwa ajili yetu na alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani, na kwa kweli zimevunjwa. Hamna cha uzinzi, hamna cha ulevi, hamna cha tamaa tamaa. Yesu amevunja vunja kazi za shetani, ametuweka huru. Tumekuwa huru kweli kweli, na Mungu anapotutazama anasema hawa ni watoto wangu kweli kweli. Bwana asifiwe. Oh, asante kwa Bwana, asante kwa Bwana, asante kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mshiriki wa meza ya Bwana anavyotakiwa kuwa. Kupitia Mtume Paulo kama tulivyosoma kwenye waraka wake kwa Wakorintho, maana ule ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Kwa hiyo kupitia Mtume Paulo kuna kitu cha kujifunza kuhusu mshiriki wa meza ya Bwana anavyotakiwa kuwa, akiwaelimisha au akiwaweka sawa Wakorintho katika hiyo Korintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 hadi 32. Mchanganuo wake, mshiriki awe ameokoka, anayeishi maisha matakatifu. Haijalishi kule hawajaokoka, lakini unakuta wana ushirika mtakatifu. Na mtu amekufa, wanasema hapa kwa kweli, kutokana na alivyokuwa yeye amevipiga vita vizuri vya imani. Wanatangaza amevipiga vita vizuri vya imani, lakini wengine walikuwa prostitute na sisi tunawajua, malaya wa kutupwa, wahunihuni tu mitaani huko, wenyewe wanajigamba hapo, wanasema amevipiga vita vizuri vya imani, imani ya umalaya. Mungu awasaidie sana, hawajui walitendalo. Ukienda huko unaweza ukakuta kwamba yani kabisa ya wanatangaza hayo, alafu licha ya kushiriki ibada labda ya maziko nini, nataka kumwaga marehemu, si tuko makaburini kabisa kabisa, wanamtangaza ya kwamba yeye amevipiga vita vizuri vya imani, alafu kule kule kwenye ibada zao. Asante kwa Bwana kwa kunikumbusha hilo. Wanasema alikuwa mshiriki mwaminifu kweli, kila ibada ungeweza kumuona, kila Jumapili ungeweza kumuona ya. Kwa hiyo unakuta kwamba wanashirikishwa, wanashiriki meza ya Bwana. Wao ni wao, hawajui walitendalo, hawajui Bible inasema nini kwa habari ya kitu hicho. Tunaelewa jamani? Mtu aseme simuelewagi Mbalinga. Na mimi kama hulielewagi, basi nikupe siri moja kwamba naposema leo atasimama fulani, ina maana ya kwamba kama kuna mtu atakuwa na excuse siku ya siku kwamba sikumuelewaga mchungaji Mbalinga, ndio maana nilipuyanga, ndio maana nilikuwa mtu amechanganywa. Mungu atamleta na mtu mwingine wa kanisa hilo hilo. Huyu mzee wa kanisa, mchungaji alikuwa anampa nafasi mara kwa mara. Huyu shemasi, Mungu alikuwa ni pamoja na huyu hapa anayepiga picha, photographer, eh? Ya, huyu naye nilikuwa nampa nafasi mara kwa mara na hubiri. Yale yote ambayo ulikuwa unahubiriwa na hawa wote, kama Mbalinga hukumuelewa, ina maana hata huyu hapa hukumuelewa. Mara nyingine nilikuletea kila kitu. Lucas kitu mwezi ujao wa 5 tarehe 27 hadi 31, siku 5 tutakuwa naye hapa. Nia yetu ni kwamba watu wafundishwe ili ya kwamba hata siku ikifika asiwepo mtu wa excuse, wa udhuru kwamba mimi sikuelewaga. Mbona walikuja na kila kitu?
Mbona walikuja na maaskofu? Mbona walikuja na kina mama Mbepera, bibi? Mbona walikuja na wengine na wengine, wakawa wanapita mle mle. Sasa wewe inakuwaje unasema hukuyaelewa haya yote? Ni upuuziaji wako, ukuwa mtu wa kujali. Ulikuwa unaangalia ni binafsi, unaangalia mambo yako mwenyewe. Wewe unasema ya kwamba unavyotaka mwenyewe ndivyo utakavyoenda, alafu anatubana bana kweli. Ndio Mungu huwa anabanabana watu wake, na njia ambayo anataka tuipite, Biblia inasema ya kwamba ni nyembamba, nayo imesonga sana. Waionao wapitao kwa njia hiyo ni wachache mno, lakini njia pana ndio inaonekana ni nzuri, wanaopita kule ni wengi tu. Ni ruksa mtu kufanya anavyotaka. Anasema kwetu sisi kitu pombe wala hakina ubaya wowote. Sasa kina ubaya. Anasema twende tukapoteze mawazo, yanapoteaga yote. Ndio maana huwezi kukuta wengine wanatelekeza familia. Ana mke anajiona hana mke, akisha kaa kwenye viti virefu virefu. Ana watoto anajiona hana watoto, vitu kama hivyo. Sisi hatuko hivyo, tumeokoka, tunampenda Yesu. Na kama ni mawazo yamekuja, kwa kuyapeleka ni kwa Yesu. Bwana, natamani nikuwaze wewe, nikutafakari wewe usiku na mchana. Sasa changamoto hizi ambazo zinafanya niwe na stress, niwe na msongo wa mawazo, Baba zifute, zitoweshe ndani yangu. Yeye anatowesha. Wenzetu wanakwenda kwenye viti virefu, wanaongeza matatizo juu ya matatizo. Nyumba ndogo humo humo zinazaliwa. Injili hiyo safi sana. Hebu tuseme safi sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Amina, amina. Kwa hiyo mshiriki wa meza ya Bwana anavyotakiwa kuwa, nimesema kupitia Mtume Paulo kuna kitu cha kujifunza kuhusu mshiriki wa meza ya Bwana anavyotakiwa kuwa, akiwaelimisha au akiwaweka sawa Wakorintho katika sura hiyo tuliyosoma, Korintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 hadi 32. Walikuwa wameokoka, lakini wakawa yani wapo tu michanganyo mingi, na inasemekana kwamba yani kabisa kulikuwa na vitu vingi vya ajabu ajabu. Matatizo makubwa ya kanisa la Korintho ambao walisema na sisi tunampenda Yesu, na sisi tumekubali kuokoka kama ambavyo walikuja kina Paulo wakatuhubiria habari njema za Yesu, habari za wokovu, tumekiri. Lakini pamoja na hayo inasemekana matatizo makubwa ya kanisa la Korintho yalikuwa haya. Namba moja, waaminio walikuwa na matengano na magomvi, walikuwa ni watu wa kugombana, mafarakano yalikuwepo sana tu. Lakini namba mbili, waaminio walikuwa wanashitakiana mahakamani. Lakini tuna mahali pa kupeleka mambo yetu. Tumepishana, tumetofautiana, tunapeleka kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee wa kanisa. Nimekutana na hili hapa na mwenzangu huyu, naomba tusaidie ili tukae sawa. Na tumeambiwa tuitake amani, tutafute amani kwa bidii sana. Kwa hiyo mimi naomba hatuendi mahakamani. Sasa zetu walikuwa wanaenda mahakamani, wanashitakiana huko. Namba tatu, baadhi ya waaminio walijivunia filosofia yao. Namba nne, waaminio waliookoka waliingia kanisani na tabia zao za nje au za kidunia. Naona namba nne, waaminio au waliookoka waliingia kanisani na tabia zao za nje au za kidunia. Sasa wokovu unakuwa wapi hapa? Haupo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa matatizo makubwa. Hayo ndio matatizo makubwa yaliyokuwa katika kanisa hilo la Wakorintho. Ndio maana Paulo mtume amesema mengi katika hiyo sura ya 11, ni kwa sababu walienda bila utaratibu, yaani walikuwa wanafanya bora liende, kitu ambacho Mungu huwa hataki kabisa kabisa. Tungesema amen jamani. Tuseme injili hiyo ndio yenyewe. Tuseme kama tutaikosa mbingu, shida iko kwetu wenyewe. Lakini madhabahu, wachungaji, maaskofu, wainjilisti, wazee wa kanisa, mashemasi, kama ni kweli wanaisema hasa. Amen. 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 Watu fulani katika Galatia wakamfanya Paulo kuwa ni adui yao kwa sababu alikuwa anawaambia kweli. Na yeye anasema mmenifanya kuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia kweli. Naona Kabisa, anamsagia meno. Mungu atusaidie. Amina, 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 amina. Nafikiri inatosha. Sasa tunakwenda kushiriki. Bwana asifiwe. Pengine siku nyingine, lakini mpaka hapo Mungu amesema nasi vya kutosha. Bwana asifiwe. Niseme kwamba nimeeleza mtiririko sasa wa kushirikisha, nimeeleza umuhimu au maana ya meza ya Bwana. Umuhimu wake unatokana na kwamba Bwana Yesu mwenyewe ndiye mwanzilishi na alitaka meza ya Bwana au ushirika mtakatifu uwe ni kitu endelevu kwa kanisa lake, na una maana kubwa sana kwa kanisa lake. Sifa za mtu anayetakiwa kushiriki ni kama nilivyotoka kubainisha hivi punde kwamba anatakiwa awe ameokoka, anaishi maisha matakatifu na kwamba ameitimiza haki yote, yaani amebatizwa kwa ule ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na haya ni popote tutakapoenda kwenye makanisa yetu ya EAGT, lakini pia TAG na baadhi ya Pentecoste, yani ile misingi ya imani yani iko hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kusema hayo,